Labda kwa kwanza watu wengi wangependa kufahamu kwanza. Tunajua tuna NIDA kama kitambulisho, lakini tuna kitu tunakiita NIN, ile namba ya utambulisho. Tofauti ya NIN na NIDA kwanza ni nini? Maana kuna mtu anakuambia mimi nina namba tu, sasa wanataka mpaka niwe na kitambulisho, yani wakati mimi nishapatiwa namba tayari na najua hizo namba ndio mmezitoa kwa watu wengi, wengi wana namba kuliko vitambulisho.
Ndio.
Vitambulisho, yes.
Naam. Utofauti uliopo baina ya NIDA kwa jinsi ya matamshi watu wanatamka kwamba NIDA na NIN number au NIN. NIDA huwa mara nyingi tunazungumzia ni kitambulisho chenyewe husika cha kumtambulisha muombaji au raia au mkazi.
Ambacho kirefu chake ndio National Identification.
National Identification Card.
Ah, okay. Ni NIDA.
Yes, hiyo ni NIDA. Lakini NIN au NIN ile ni namba ya utambulisho. Kirefu chake ni National Identification Number.
Namba. Okay.
Sasa mara nyingi tunaanza kutoa NIN number ambayo ndio NIN, ambayo ni namba ya utambulisho ambayo ukienda katika miamala mbalimbali unaweza ukaitumia na ukafanya miamala bila ya kupata kikwazo chochote. NIN ni namba ya utambulisho na ile NIDA unazungumza ni kitambulisho chenyewe husika.
Kuna watu mpaka leo hawajapata bado.
Kitambulisho?
Wapo. Yes, kitambulisho ambao hawajawahi kuchukua hatua kwenda kujisajili.
Kitambulisho kuna watu ambao bado hawajapata.
Pengine unaweza ukamwambia msikilizaji anayetusikiliza leo kwa nini ni muhimu na pengine ni lazima aweze kusaka namba yake ya NIDA au namba yake ya NIN au kitambulisho chake cha NIDA kina umuhimu gani kwenye maisha ya Mtanzania wa sasa kwa mwaka kama huu 2026? Ni kwa nini ni lazima au ni wajibu wa kila mwananchi kuwa nayo?
Kwanza nianze kwa kusema kwamba katika kila nchi lazima kunakuwa na utambulisho, na sisi tuseme kidogo tulichelewa, lakini wenzetu walishapata vitambulisho hivi kabla. Ni muhimu sana mtu kujisajili ili atambuliwe na kisha atambulishwe, na hiyo ndio jukumu kubwa la Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Kitambulisho cha taifa kina faida nyingi sana, na ndio maana tunasema ni muhimu na ni lazima kwa kila Mtanzania awe na kitambulisho, kwa sababu kwanza kuwa na kitambulisho, ushatambulishwa tayari, maana yake tayari unatusaidia au unaisaidia nchi ya Tanzania katika maendeleo, kwa sababu tunapoelekea, ndugu mtangazaji, kila sekta itahitaji kupata taarifa, lakini hizo taarifa atazipata wapi? Anazipata NIDA. Unazipata vipi? Tunazipata kupitia kitambulisho cha taifa. Kitambulisho cha taifa ukikipata, unaweza ukafanya miamala mbalimbali na shughuli mbalimbali. Kwa mfano, sasa hivi ukitaka kupata hati ya kusafiria lazima uwe na kitambulisho cha NIDA Au namba ya NIDA.
Au namba.
Na ukitaka kupata huduma za afya, tena sasa hivi NHIF wameshapitisha kwamba ukiwa na kitambulisho cha NIDA tu basi wewe huna haja ya kitambulisho cha bima ya afya. Unaonyesha kitambulisho chako cha NIDA, unahudumiwa kwa sababu kanzidata ya taifa ni NIDA.
Inafanyaje kazi?
Kwa hiyo kuna muunganiko wa sekta mbalimbali na NIDA. NHIF nao ni miongoni mwa watu ambao wameunganishwa na NIDA. Kwa hiyo ukiweka ile namba ya utambulisho tuliyoisema awali ambayo ni NIN au NIN number, ukiweka tu ile taarifa zinafunguka. Kwa hiyo mtu wa NHIF hahitaji yeye kupata tabu yani kujua taarifa zako wewe. Akiingiza zile namba za NIDA basi tayari anakuwa anapata taarifa zako, unaishi wapi, unakaa wapi, unatokea sehemu gani, wewe ni nani.
Wewe ni nani? Natamani kuuliza swali la technical kama liko ndani ya uwezo wake. Ni hizi namba ni kila mtu anayo kwake au zinajirudia?
Namba za NIDA, namba za NIDA, ndugu mwandishi, kila mmoja ana ya kwake, na akiipata hiyo ni ya kwake mpaka anapofariki anafariki nayo.
Kwa hiyo hakuna namna labda mimi na Makrina namba zetu zilikuwa sawa au zilifanana, hata kama tulizaliwa tarehe moja, mwezi mmoja, mwaka mmoja.
Haiwezekani hata mara moja, haiwezekani.
Okay.
Okay, labda
Kwa sababu
Kwa sababu zile namba zinapotoka kila mmoja ana namba yake kulingana na usajili wake.
Hata kama mlikuwa pacha
Maana nilikuwa nawaza kama tumezaliwa pamoja inakuwaje? Okay.
zinatofautiana.
Sawa. Kumekuwa na sijui kutokuelewa ama kutokufanya nini. Kikawaida kitambulisho cha NIDA napoanza kujisajili mpaka aidha napata namba. Kwanza kupata namba inachukua siku ngapi tangu nimepata usajili, nimeenda kujisajili kwenye ofisi za NIDA? Lakini pia kitambulisho na chenyewe, kupata kile kitambulisho sasa cha NIDA kinachukua muda gani na chenyewe?
Tukianza kwa namba, mamlaka imejiboresha zaidi hivi sasa na inafanya kazi kwa ufanisi zaidi. Namba ya NIDA kama utasajiliwa leo, probably ndani ya wiki moja namba unayo. Lakini pia unaweza kupata chini ya hiyo wiki moja namba ukawa unayo namba ya NIDA.
Na hiyo inategemea, maana umesema wiki moja, zaidi ya wiki moja, hiyo itategemea na nini sasa?
Hakuna zaidi ya wiki moja. Ndani ya wiki moja unapata namba ya NIDA.
Namba. Vipi kuhusiana na vitambulisho? Maana mimi jamani, cha kwangu kilitoka miaka 4 baadaye.
Vitambulisho
Baada ya kuteseka.
Kitambulisho mbona kinatoka ndani ya mwezi mmoja kwa sasa.
Kwa sasa.
Kwa sasa ndani ya mwezi mmoja unapata kitambulisho.
Okay.
Na inakuwaje sasa kunakuwa kuna yale malalamiko, labda mtu anasema mimi nimeenda kujiandikisha kupata kitambulisho cha NIDA, lakini kila nikienda nazungushwa, naambiwa njoo kesho, njoo kesho kutwa, mara kitambulisho hakipo, mara nini, mara nini.
Mara namba yako bado.
Nini kinatokea hapa katikati? Maana malalamiko hayo kwa NIDA ndio yamekuwa mengi zaidi.
Kuna mambo kadhaa ambayo yanaweza kawa yanatokea ndani yake. Mchakato wa kupata kitambulisho unaanzia kwa serikali ya mtaa, na ukifika kwetu sisi kuna vitu vingi ambavyo vya kuangalia. Miongoni mwa vitu hivyo tunaangalia usahihi wa taarifa. Unajua Watanzania wengi sana katika uandishi au ujazaji wa taarifa wamekuwa kidogo na udhaifu. Sasa unaweza ukakuta kuna mtu amejaza taarifa lakini haziko sahihi. Katika uchakataji tunakuta kuna stage ambazo inabidi isivuke mpaka tumpate tena mwenyewe. Kwa mfano, unakuta muombaji amejaza katika cheti chake cha kuzaliwa, amezaliwa tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka labda 79. Lakini kwenye form mama ambayo form 1A ambayo ya maombi tutaitumia, amejaza ni mwezi wa 5 badala ya mwezi wa labda wa 7.
Au amejaza tarehe 5 mwezi wa 12, baadaye tarehe 12 mwezi wa 5.
Kwenye kitambulisho cha kupiga kura kajaza mwezi mwingine tarehe nyingine.
Oho.
Kwa hiyo kuna kwa watu watatu tofauti hapa.
Yes. Sasa huyu kwa sababu sasa hivi tunasema kanzidata ya taifa ni NIDA. Maana yake huyo mtu ukimpeleka na hizi tarehe tofauti tofauti, mwisho wa siku atakwenda sehemu zingine atakwama.
Atakosa utambulisho.
Kwa mfano pale wilayani kwetu sisi kuna kitengo kwa ajili ya kuweka sawa hizo tunakiita MI, umeona? Tutamwita. Kwa hiyo ile wiki moja ita exceed sasa, sio hiyo tena. Tutamwita ili kuweka taarifa zake sawa. Umeona? Lakini pia kuna watu wengine ambao wana changamoto za uraia. Amejiandikisha, anaamini kwamba ndani ya wiki moja atapata namba.
Hakuna namna mmeliona hilo mkafikiria labda lifanyiwe wepesi kwa namna fulani? Maana mimi mwenyewe nakumbuka nilibeba makablasha ya kutosha. Nibeba vitambulisho vingi sana, vyeti vingi, barua nyingi. Hiyo imekuwa ikiwa kipingamizi kwa baadhi ya watu. Mnaifanyaje hiyo? Mnaichukulia hatua gani?
Kwa kweli tukizungumzia swala la masharti, masharti yapo mepesi sana kwa ajili ya mepesi sana kwa sababu vinavyohitajika vya lazima ni vitatu tu.
Kweli kuna watu hawana.
Ni vitatu tu, only vitatu.
Cha kwanza.
Cha kwanza, cheti cha kuzaliwa ambacho tunaamini kila aliyezaliwa hapa Tanzania anatakiwa na cheti cha kuzaliwa.
Kuna watu walizaliwa unanili vita vya maji maji.
Yes, au tuliwa consider pia. Tuliwa consider vipi? Wale ambao walizaliwa kuanzia mwaka 79 kuja chini, sharti la cheti cha kuzaliwa kwao sio lazima. Anaweza akawa na kitambulisho cha kupiga kura tukampokea. Unaona, akawa na kitambulisho kingine kilichomtambulisha yeye lakini na taarifa zake sahihi tukampokea. Lakini hawa above, yani
Haya, kwa hiyo mbali na cheti cha kuzaliwa
mbaya cheti cha kuzaliwa, tunataka kitambulisho kimoja cha mzazi mmoja tu.
Kweli.
Sio lazima wawili, hata mmoja. Baba akiwa na ID ya NIDA, lete kopi yake, tunamsajili. Au mama ana kopi ya NIDA, Lete tunamsajili baba na mama.
Hayo marekebisho hayo. Kwa sababu mimi nakumbuka Makrina nimebeba cheti changu cha kuzaliwa, cha baba, cha mama, cha la saba, cha form 4. Yaani nimekusanya barua ya mwenyekiti sijui serikali za mtaa. Vyote hivyo.
Ila barua ya mwenyekiti nadhani ni muhimu.
Ni miongoni mwa mandatory document ni hiyo
Ndio maana nasema kama
Lakini
barua, ndio ya tatu.
nirudi nyuma mimi nikifanyia sasa hivi, nikaa naona watu hadi wanatafuta affidavit sasa, kama wazazi hawapo inabidi akaape kiapo.
mimi nakumbuka mimi nilienda na affidavit ya mzazi mmojawapo. Kwanza nilienda na affidavit ya mzazi mmojawapo, lakini mmoja alikuwa na cheti cha kuzaliwa.
Ndio, yes.
Ehe, kwamba ilikuwa lazima wazazi wawili, kama mmoja.
Kwa hiyo walikuwa wanasema inategemea, lakini sasa kama unayo access ya watu wote unaweza ukananili.
Yes. Unaweza ukaeka
Kwa hiyo nikaenda nazo hizo, lakini pia nikawa na barua ya serikali za
Serikali za mtaa,
serikali ya mtaa.
mtaa ya mwenyekiti ile ambayo nilipewa, lakini nikaenda na cheti changu cha kuzaliwa basi.
Yes.
vya elimu, ukombo vya elimu.
Basi. Hizo hivyo vya elimu na vinginevyo, hizo ni document zingine ambazo ni added document unaweza
Mimi niliombwa, nilibeba cha la saba.
Sasa inategemea sasa, kuna hiyo issue ambayo na nitaka niulize hapo.
ukazipeleka.
Unakuta kuna na hii issue nimeona watu wengi sana ambao wamezaliwa maeneo ya mipakani. Hata hapa kuna mtu nakumbuka alikuwa anafuatilia hiyo issue, akaambiwa aende akabebe vitu vyake vya kunanili, maana baadaye ikaja kuonekana alitumia muda mwingi sana Uganda kuliko Tanzania, lakini yeye alizaliwa hapa. Alafu pia kuna ikaonekana mzazi wake mmoja wapo naye kidogo ana changamoto ya uraia. Kwa hiyo ndio zikaja hizo document sasa.
Yes, yes.
Wewe inakuwaje mpaka mtu anaambiwa sasa ndio aende akafuate hizo document nyingine?
Nyie. Mimi nimezaliwa Muhimbili jamani.
Ningependa kuweka wazi hapo katika swala hilo la maombi ya hizo nyaraka au documents. Mamlaka tunafanya kazi na stakeholders. Kuna watu ambao tunafanya nao kazi pamoja. Mfano uhamiaji. Uhamiaji wao ndo wahusika wakuu wa uraia.
Yes, huwa wapo.
Yes, huwa wapo. Hata ukija ofisini kwangu pale Temeke, wapo pale, wana chumba chao, wana ofisi yao pale pale ndani ya ofisi ya NIDA.
Kwenye ofisi unawakuta.
Sasa unaweza kukuta mtu anaambiwa aongeze document kama cheti cha shule ya msingi. Huyu amekutana na afisa uhamiaji, amejaribu kujiridhisha, akaona kwamba hapana, nahitaji document ya hii nijiridhishe zaidi, kwa sababu wao huwa wanakwenda mbali zaidi. Unaweza kukuta sasa zingine amekuja mteja, amejaribu kumhoji, baada ya kumhoji akaona kwamba bado nahitaji kujiridhisha zaidi na uraia wake, anaweza akaomba cheti cha baba, anaomba akaweza kuomba cheti cha mama, hata cha babu.
Au komwe hili ndo liliniponza. Rama, unataka kuuliza swali, nikasema au komwe hili.
Sasa
Kuna maswali na lakini anze na hili swali moja. Kumekuwa na malalamiko mengi sana kwa mikoa ya mipakani, ingawa hapo ameeleza kwa kiasi, na kuta nyingine ambayo sasa hivi wana mifumo hii ambayo si watu wengi wanaweza kaitumia. Swala la ubadilishaji wa taarifa, na wako baadhi ya Watanzania wengi wenye NIDA ambao taarifa zao si sahihi. Hebu atufafanulie hapa ni kitu gani ambacho kinafanyika nje ya wengine kulalamikia tozo. Tozo ikoje na ubadilishaji taarifa kuwa sahihi, vitu gani vinahitajika?
Naam. Kwenye swala zima la ubadilishaji wa taarifa, tunajua kipindi cha mwanzo watu walijaza taarifa tofauti tofauti, lakini kuna makundi tofauti tofauti. Umeona? Kanuni na miongozo inasema kwamba kwanza uangalie ile changamoto yake mteja. Sawa? Sababu mtu anakuja kwambia anabadilisha taarifa lakini anabadilisha spelling tu.
Oho.
Umeona? Kwa utaangalia document zake. Kwa sababu mara nyingi tunaangalia mandatory dalili document ni kwanza cheti cha kuzaliwa. Kinaendana sambamba na hicho anachokisema, umeona? Na vingine tutaviangalia vya shule kwa sababu mara nyingi sana academic certificate zinamsaidia mtu katika kupata ajira. Kwa kama ana tofauti ya taarifa kwenye hizo document za elimu, sawa, na vyeti vya kuzaliwa, basi huwa tunamshauri kwanza akaeke sawa ili zote viendane sawa. Kwa sababu sasa hivi tunataka taarifa zilizokuwa zina muingiliano katika sehemu zote. Lakini kuhusu swala la malipo ya mabadiliko ya taarifa, hiyo yanatolewa kwa kupitia control number. Na malipo yote yanafanyika kwa gharama moja Tanzania nzima ni shilingi 20,000.
Hiyo ni kama nitakuja kubadilisha kitu.
Unakuja kubadilisha kitu, kubadilisha taarifa.
Hiyo ni inaenda sambamba pia na mtu, mfano mtu ambaye amepoteza kitambulisho chake.
Yes. Mtu amepoteza kitambulisho pia.
Ehe. Utaratibu wake inakuwaje?
Cha kwanza kwa mtu ambaye amepoteza kitambulisho lazima awe na lost report, kwa sababu ndio nyaraka inayothibitisha upotevu. Lakini pia nayo inakuwa ni msaada kwake, kwa sababu alichopoteza ni nyaraka ya taifa. Mtu anaweza akaifanyia vitu vingine ambavyo sivyo sahihi. Kwa hiyo apeleke taarifa kwanza polisi.
Kwamba ni mimi fulani nimepoteza.
Fulani nimepoteza kitambulisho changu chenye namba hii hii. Kwa akileta ile lost report, basi sisi tunakuja tunampa control number na tunampatia kitambulisho kingine baada ya kile kilichopotea.
Okay.
Rama ulisema una maswali ya
Una maswali ya wasikilizaji?
Kwa upande wa wasikilizaji ambao wana maswali, mmoja anaulizia hapa sasa, sisi ambao tuko mikoani ambao si swala la affidavit kwa mzazi wala si swala la vyeti vya kuzaliwa na bado tupo na ni Watanzania, kuna jitihada gani? Hili ni swali ambalo lipo kwa msikilizaji mmoja. Wengine wanasema mimi Hashim Wakawe sina namba ya NIDA.
Yaani hapo samahani Rama, hilo swali la kwanza ni kwamba huyu hana affidavit ya mzazi yoyote kati yao wawili.
Hana chochote au?
Ndio.
Affidavit, mwache mtaalamu atufafanulie. Sisi mimi na Makrina tunajua affidavit ni, lakini anayehusika na vitambulisho kwa lugha nyepesi, hebu tuwasaidie watu kujua maana ya affidavit kwenye kuja kujisajili na NIDA ni nini?
Affidavit ni kiapo. Na viapo vipo vya aina nyingi. Kuna kiapo cha majina, unaona? Kuna kiapo mtu anaapa kuhusu miaka yake, unaona? Lakini kuna viapo vya wazazi, sawa? Mtu anaapa kwamba mzazi wangu mimi fulani fulani, unaona? Ni mzazi wa fulani fulani, unaona? Ambaye huyu alipozaliwa, unaona? Mimi nilikuwepo wakati anazaliwa au nilipata taarifa wakati anazaliwa.
Kuna maelezo.
Kuna maelezo katika hivyo viapo na mara nyingi vinapatikana mahakamani au kwa wanasheria. Sasa kwa nini kiapo? Kwa sababu mara nyingi tunasema viapo ni baada ya kuwa kuna upungufu wa baadhi ya nyaraka. Na ndio kiapo kinapokuja. Umeona? Kwa hiyo inategemea. Kwa mfano wazazi wetu ambao wamezaliwa kwa miaka kama ulivyosema miaka ya 60 huko mwaka 50 walikuwa hawana vyeti.
70, 70, 60.
Huwa mara nyingi tunawaomba wakachukue viapo ili kuwatambulisha wazazi wao na tuweze kuwaweka katika usajili, kwa sababu katika usajili taarifa za wazazi nazo ni muhimu. Kuna kipengele cha taarifa za wazazi.
Kwa hiyo kumbe hata kama sina kiambatanishi chochote cha mzazi, ninaweza kwenda kuomba kiapo kwa msaada wa mwanasheria, kwamba labda wazazi wangu walishatangulia mbele za haki, kwa hiyo hakuna vyeti vyao labda vya kuzaliwa, si ndio? Naweza nikaja na kile kiapo kuthibitisha kwamba mimi nimezaliwa hapa, bahati mbaya wazazi wangu wametangulia, hakuna historia ya vyeti, lakini mimi ni Mtanzania na nikasaidiwa, si ndio?
Unaweza ukasaidiwa, lakini hata hivyo tunabidi tujiridhishe zaidi, kwa sababu kuna watu wengine wanatumia loophole hiyo. Anakuambia kwamba baba amefariki.
Okay, sasa mnafanyaje sasa kama mtu ana hiyo kesi?
Hiyo kesi mara nyingi sana wakifika kwa wahamiaji, wao ndio wanakuwa mara nyingi sana wanakwenda deep sana.
Tunajua Rita pia wanakuwepo NIDA.
Yes.
Sasa wale kwenye kesi kama hiyo wanasaidiaje?
Rita wao wanatusaidia kwenye uthibitisho wa mazazi. Na sasa hivi wana utaratibu wa kucertify, kuhakiki vyeti. Kwa hiyo ikitokea kwamba kuna tatizo kwenye cheti cha kuzaliwa, huwa tunamuelekeza mwombaji afike Rita.
Aende dawati la Rita. Sasa kwa mfano mimi nina cheti changu cha kuzaliwa, ila ndio hivyo sina wazazi na sina rekodi zao.
Cheti chako kumbuka kama kina majina ya wazazi.
Ndio maana nasema kule sinaenda kwa mwanasheria kuapa ili uhamiaji wasipate usumbufu pia.
Yes.
Nina Rita wanaweza wakaingilia hapo, si ndio?
Yes.
Kuverify zile taarifa walau hata kama vyeti havipo hivi tangible, wanaweza kusaidia kuverify, si ndio? Kwa sababu kule kuna majina ya wazazi wangu.
Sasa inategemea mzazi aliingia kwenye nani, kwenye database ya Rita.
No, nasema cheti changu cha kuzaliwa, si labda naitwa Rukia Mohamed Musa, si ndio?
Yes.
Leo baba yangu hayupo, mama yangu Makrina hayupo, na bahati mbaya sina rekodi zao ya vyeti vyao vya kuzaliwa, na ambapo kinahitajika walau kimoja. Sasa nawezaje kwenda kwa mwanasheria na kusogea Rita ili wanisaidie kwa taarifa ya kile tu ya cheti changu mimi? Inawezekanaje?
Kwa kesi ya Rita, wewe unakwenda kwa hakiki tu, kuna document wanatoa ya kucertify hicho nani hicho cheti chako kwamba hichi ni original, umeona, na taarifa hizo sisi tunazo.
Na kweli ni okay, aha.
Okay.
Lakini sio kwamba wao wataverify kwamba hao wazazi ni wa kwako kweli.
Ni wa kwako, hapana.
Okay.
Yaani issue ya wazazi ni nyingine. Yaani wewe uhamiaji na mwanasheria.
Kwa hiyo kwa kesi kama hiyo mtu anaweza kuwa anaweza kuruhusiwa kama Rita watamsaidia kuverify yeye cheti chake, si ndio?
Ataruhusiwa kwa maana ya kwamba hichi cheti ni original, umeona, na taarifa za wazazi zipo.
Aha.
Lakini kama uhamiaji watahitaji document zaidi ya hapo.
Sasa hapa Mr. Mohamed, tuna hawa watu hawa ndo kama wanaouliza, hakuna rekodi ya mzazi wake.
Ndio inabidi waende wakatafute affidavit.
Viapo.
Sasa viapo unaomba, yani kiapo kinakuwaje hapa?
Sasa kiapo hiyo.
Tukipata kiapo tukapeleka uhamiaji wakasema tujaridhika.
Sasa uhamiaji wana njia zao ambazo wanaweza wakajua kwamba yani, kwa sababu kiapo kinacho kina
Yes. Wana njia nyingi sana.
Makrina, umekuwa agent wa NIDA, mwache.
no, naona tunazunguka kwenye issue moja ambayo hata huyu ameuliza, lakini hata huyu kwa sababu issue ya affidavit haiko kwake.
No, not issue moja. Huyu ni mtu ameuliza. No, huyu mtu hajui chochote, ndio maana amesema sijui affidavit, sina vyeti,
Haipo kwa.
Ndio hicho sasa.
nafanyaje? Tuko na afisa hapa, at least ampe mwanga kidogo, yule mtu ajue anafanya nini. Kumbuka mwanzo nimekwambia asilimia kubwa bado watu hawana vyeti kwa sababu walikwenda walivyo, I mean hawana vitambulisho, walivyosikia yale mahitaji wengi wamerudi nyuma kwa sababu hawana. Kama tumepata nafasi ya leo kuambiwa pengine kuna hiki na hiki kinaweza kukusaidia, why not tusijue?
Kwa upande wa kwetu sisi vitu nilivyokutajia ni vitatu tu ambavyo vyote vinawezekana.
Ni vitatu tu.
Ndio maana mimi nikakwambia Rukia, issue ya affidavit, yani huyu unamuingiza kwenye jambo ambalo sio la kwake.
Okay. Kumbuka amesema baadhi ya watu hutumia hizo hizo affidavit kudanganya.
Ndio maana akasema kuna idara ya uhamiaji.
Yes. Ya uhamiaji.
Kwa hiyo maana hiyo ni issue nyingine, ndio mimi tumtafute mtu wa uhamiaji aje atoe, kwa sababu
Yes.
Sawa sawa.
na affidavit udaiwi NIDA peke yake. Mfano ukienda kuchukua passport, watataka kitambulisho cha cheti cha kuzaliwa cha mzazi wako.
Of course. Ninafahamu I have a passport, Makrina, tena ya kielektroniki.
Kama una ndio maana natolea mfano, nasema natolea mfano kama huna watakwambia uje na affidavit.
Najua.
Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kutueleza namna gani wana verify taarifa za affidavit kujua kwamba huyu mtu hizi taarifa ni sahihi ama sio sahihi ni mtu wa uhamiaji. Wao ndo wana njia zao.
Nakumbuka uhamiaji anakudai document ili kujiridhisha na uraia wako.
Aha.
Nafikiri yeye angekuwepo hapa angekwambia sometimes wanasema wao wenyewe kwamba anaweza akakuhoji tu na sikudai chochote akakujua wewe ni raia wa Tanzania au sio raia wa Tanzania.
Okay. Sawa.
Sasa ikitoka kwake amekuhoji tu, hakukudai document yoyote. Ukija kwetu sisi ni zile zile tatu tu, mandatory document, birth certificate ya kwako, kitambulisho kimoja cha mzazi, barua ya utambulisho kutoka serikali ya mtaa.
Haya, Rama, nafikiri tumemsaidia kwa uchache huyo jamaa. Swali lingine?
Kwa hiyo muhimu aende akatafute affidavit, amtafute mwanasheria ambaye anamfahamu, au aende ofisi yoyote ambayo ataona imeandikwa wakili pale. Aende mle ndani akamwambia mimi na shida 1 2 3, atamsaidia na kwa gharama ndogo sana. Najua mawakili wanafanya hizo kitu.
Rama, swali lingine?
Sawa, wako wengine wanaohoji kwenye affidavit kwamba wanaambiwa kuna umri ambao huo unaruhusika kwa affidavit na kuna umri ambao hauhusiki na affidavit.
Haya, sasa maswali tutamtunzia mwanasheria hayo.
Yani
Mengine
Mwanasheria au mtu wa
Ile swala la sheria.
mtu wa uhamiaji.
uhamiaji pia.
Lingine Rama?
Haya, tunaendelea.
Simoverdose hapa bwana Musa Ibrahim, bwana Muhammad hapa.
Mwingine anaulizia changamoto, Bwana Hashim kutoka Kawe. Yeye anaulizia changamoto ya kwamba unaweza ukachukua miezi, ni vitu gani vinasababisha unapokamilisha taratibu zote za kupata kitambulisho na bado ukabaki muda mrefu pasipo kupatiwa kitambulisho?
Nafikiri swali alilijibu mwanzoni kabisa kwamba hiyo ilikuwa zamani, si ndio?
Yeye anataka kujua.
Yes.
Sasa hivi ukasema
Sasa hivi ndani ya mwezi mmoja unapata kitambulisho.
namba ni ndani ya wiki, kitambulisho mwezi.
Unless ndani ya wiki unapata.
Kwa hiyo unless ni wale wa zamani ambao hata mimi ni wa zamani, hata mimi nimechukua.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.